Waagize TAKUKURU kwa kuwa upo hapa mkurugenzi wa uchunguzi, ninawapa wiki mbili ili mwende mkafanye uchunguzi kile kinachoendelea kule Mererani katika mgodi ambao unamilikiwa na serikali, ili kuweza kutambua kila kinachoendelea na wizi mkubwa ambao unaendelea, na kwa taarifa ambazo zimeenea katika mitaa ya Arusha na mikoa ya Manyara. Kwa hiyo ninawaagiza mwende mkafanye uchunguzi wa kina tuweze kubaini kitu gani kinaendelea katika mgodi wetu ambao unamilikiwa na serikali kule Mererani. Lakini agizo langu la pili, kumekuwepo na taarifa ya ubadhirifu mkubwa wa matumizi ya madaraka, lakini pia matumizi ya fedha katika chuo chetu kikuu hapa cha UDOM. Kwa hiyo ninakuagiza mkurugenzi pia wa uchunguzi wa TAKUKURU mwende mkafuatilie ili tuweze kujua kila kinachoendelea, wahusika mwende mkawahoji ili tuweze kujiridhisha na taarifa hizi ambazo zinaenea pia mitaani, ubadhirifu wa matumizi ya fedha ambao umekuwa ukiendelea katika chuo kikuu cha UDOM. Kwa hiyo niwaombe TAKUKURU mwende mkalifanye hili. Agizo langu la tatu kwa mkurugenzi wa uchunguzi wa TAKUKURU, serikali imepeleka fedha nyingi sana katika miradi mbalimbali. Kwa hiyo niwatake wewe kwa niaba yako peleka salamu hizi kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kuhakikisha kwamba mnafuatilia, na kipaumbele chetu kikubwa kiwe ni kuzuia, ili fedha za miradi ambazo zimepelekwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ziende zikatoe matokeo chanya. Na kwamba agizo langu ni kwamba kila kiongozi katika taasisi ya TAKUKURU, awe ni kamanda wa wilaya, kamanda wa mikoa, watapimwa kwa namna ambavyo wataweza kusimamia matumizi ya fedha yakaleta matokeo chanya. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kila mmoja wetu akapimwe kwa namna ambavyo anakwenda kusimamia matumizi ya fedha ambazo serikali imetoa. Jukumu letu kubwa lisiwe kwenda kupambana, liwe kwenda kuzuia, ili serikali iweze kutimiza matakwa na malengo yake yaliyokusudia kwa Watanzania. Kwa hiyo ninawataka maafisa wa wilaya wa TAKUKURU kote nchini kufuatilia taarifa ya fedha zilizoingia, lakini pia kufuatilia matumizi ya fedha wakandarasi ambao wanakwenda kusimamia miradi hii ili iweze kutoa matokeo chanya. Nilisema hili niliagize hapa mbele ya waandishi wa habari kwa kuwa haya mambo makubwa matatu ni mambo muhimu kwa taifa letu.